Nichukue fursa hii kutoa rai kwa wasusi wote wa Dodoma. Mimi muumini wa kusaidia vikundi vingi, lakini siwezi kuwasaidia mtu mmoja mmoja. Natamani kuona Dodoma yetu inakuwa tofauti, na mara zote nimejitahidi kuonesha utofauti wa Dodoma na maeneo mengine. Natamani wasusi wa Dodoma muwe tofauti na wasusi wengine wa mikoa mingine, natamani sana. Lakini mtu yoyote anayeomba lifti lazima asogee barabarani. Hakuna mtu aliyepewa lifti amekaa nyumbani. Mimi niwaombe jambo moja tu. Naombe jambo moja, kama mtanisadiki kukaa na kutengeneza umoja wenu ndani ya mkoa wa Dodoma, mimi niko tayari kuwasaidia na kuonesha dira na njia ili muweze kupiga hatua kubwa zaidi. Mimi ni mlezi wa bodaboda na bajaji wote wa mkoa wa Dodoma. Mimi ni mlezi wa mamalishe wote wa Dodoma. Mimi ni mlezi wa wakina mama wafanyabiashara wanawake wa sokoni, masoko yote ya Dodoma. Nikizungumza hivi siongei kwa sababu mimi ni mwanasiasa, naongea kwa sababu napenda kuona mabadiliko katika jamii. Ukienda kuwauliza wakina mama wale wanafanya biashara mboga mboga na matunda, soko kuu la Sabasaba na Majengo, kada ya chini kabisa, wale wakina mama nimewanunulia mashamba mawili, moja analima mboga mboga, lingine wanalima zabibu, na hivi sasa wameanza kuvuna zabibu kule Mpunguzi na wameanza kuuza katika viwanda zabibu. Wakina mama wa kada ya chini kabisa ambao wako kwenye masoko. Lakini ninacho kikundi kingine kipo kata ya Ipagala, wanaitwa Ilumbo, ni wakina mama. Nimewajengea kiwanda cha kuongeza thamani mafuta ya alizeti, double refinery, ambapo hivi sasa wataanza muda sio mrefu kuchakata mafuta hayo. Na hapa mifano hii nikiwaomba wasusi na ninyi, changamkieni fursa hii. Mimi napenda kuona watu wangu wanabadilika. Kwa hiyo Chido, nilishakuomba. Bahati mbaya ndugu zangu wa Dodoma mjini, kuanzia tarehe 29 nitakoma kuwa mbunge wenu, nitakuwa mbunge wa jimbo la Mtumba kama wananchi watanichagua. Nimemwomba Chido, tutapita naye kata kwa kata. Nataka niwakusanye wakina mama wale vijijini, wa mjini, wote kwa pamoja, wakina mama, wakina dada na wakina kaka pia. Nitawakusanya tuwatengenezee utaratibu mzuri. Jiji la Dodoma tunazo shilingi bilioni 7.6 kwa ajili ya mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Ningefurahi nikiona mikopo hii mnaitumia vizuri. Najua wasusi wengi mnakosa mitaji, mngetamani muwe mnasuka, lakini vile vile muwe mna uwezo wa kuwa na bidhaa zenu wenyewe, muwe mna mawigi yenu wenyewe, si ndio? Muwe mna lace wigi, zingine zinaitwa Peruvian, eh? Sijui, muwe mna mawigi yenu wenyewe, muwe mnafanya biashara wenyewe, lakini najua mnakosa mitaji. Namna rahisi ya kupata mtaji ni hii ambayo naisema, na bahati nzuri mnaye rais mwanamke Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ana mapenzi makubwa na wakina mama. Tumieni nafasi hii kuweza kujiinua kiuchumi. Nafasi ya mwanamke katika jamii ni kubwa. Mkijiinua ninyi kiuchumi, jamii imeinuka. La mwisho, kumekuwepo kuna dhana potofu ya aina ya ajira. Ziko ajira zinaonekana zina heshima, zingine hazina heshima. Ndugu zangu, ajira ni ajira, kikubwa ujira, na kama ni shughuli halali. Nataka niwatie moyo wale wakina kaka mnaofanya shughuli ya ususi. Najua mtakuwa mnakatishwa tamaa na moyo na watu kutafsiri tofauti. Hujaja hapa duniani kumpendezesha mtu, umekuja kuishi maisha yako. Hii ni kama ajira nyingine, endelea kufanya ajira hii. Halikadhalika na ninyi wakina dada.
Anaweza akaichukulia ajira hii kama ni ya chini sana. Hakuna ajira ya chini. Hili ni jambo kubwa la kusaidieni katika maisha yenu. Sasa baada ya kuyasema haya, nawashukuruni sana, asanteni sana. Lakini nimeambiwa nitamtangaza, ni mshindi mmoja tu. Nimeambiwa nitawatangaza washindi watatu. Nitawatangaza washindi watatu ambao wameshinda kwenye kusuka kuandika jina la Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, pamoja na zawadi ambazo mtazitoa. Naomba na mimi niongezee, yule atakayekuwa mshindi wa kwanza pamoja na zawadi mtayompa, na mimi nitampatia shilingi 500,000 hapa hapa. Mshindi wa pili nitampa shilingi 300,000 na mshindi wa tatu nitampa shilingi 200,000 kama sehemu ya kuwatia moyo na kufurahi kwamba wameliandika jina kichwani la rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema haya, sasa nipo tayari kwa ajili ya kumtangaza mshindi. Asanteni sana na washukuru. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.